Maisha ya awali, tulikuwa wapi kabla hatujazaliwa? Je, umewahi kufikiria, nimewahi kuwa mahali hapa hapo awali, au tayari nimekutana na mtu huyu na wakati haijawahi kutokea? Hapa kuna simulizi kadhaa za watu ambao waliishi maisha mara mbili katika nyakati zingine. Yaani walikufa wakazaliwa tena katika familia nyingine. Cha ajabu, walizaliwa wakiwa bado wanakumbuka maisha yao ya awali. Wa kwanza ni Bride Murphy. Alipozaliwa tena, aliitwa Virginia Tighe, akiwa mke wa mfanyabiashara huko Wisconsin, Marekani. Lakini hiyo haikuwa maisha yake ya kwanza. Miaka 100 kabla, alikuwa mwanamke mbichi wa Ireland akiitwa Bride Murphy. Hadithi ya Virginia ni mojawapo ya simulizi maarufu ulimwenguni. Lakini kwa nini wataalamu wengi walimwamini mwanamke huyu? Virginia hakuwahi kusafiri na hakujua chochote juu ya Ireland, lakini alijua mambo mengi muhimu juu ya maisha na mji wa Bride: lugha, majina ya maduka ya ndani na watu, aina ya pesa, hata nyimbo maarufu. Wataalamu wamefuatilia hadithi ya Virginia kwa zaidi ya miaka 30, wameshindwa kuthibitisha kuwa maelezo yake siyo kweli. Yaani, alichokuwa akisema mwanamke huyu ilikuwa ni kweli tupu. Shanti Devi. Shanti Devi alizaliwa mnamo 1926 huko Delhi, India. Wakati akiwa na umri wa miaka 4, alianza kuzungumza juu ya maisha yake ya awali kama mke na mama kwenye mji wa Mathura. Alisema vitu kama, hiki kilikuwa chakula pendwa cha mume wangu. Alikumbuka mambo mengi juu ya maisha yake huko Mathura. Mumewe alikuwa akivaa miwani na alikuwa na duka la nguo. Alikufa wakati akiwa na mtoto wake wa pili. Katika umri wa miaka 9, Shanti alikumbuka jina la mumewe, Pandit Kedarnath Chaube. Wazazi wa Shanti walimwandikia barua mwanaume huyo na walimwalika nyumbani kwao. Shanti alipomuona tu, alimjua mara moja. Kisha alitaka kurudi naye nyumbani kwake kwa zamani. Familia na marafiki walienda naye pia. Walipofika Mathura, alimuona shemeji yake, kaka wa mumewe, na mara moja Shanti alimjua yeye ni nani. Aliipata nyumba yake ya zamani bila kuelekezwa. Alikijua chumba chake cha kulala kilikuwa wapi. Pia akavipata vitu vyake vya zamani huko. Pandit alikubali kwamba Shanti alikuwa ni mke wake. Hadithi ya Shanti ilivutia watu wengi ulimwenguni kote. Mahatma Gandhi pia aliwahi kumwalika nyumbani kwake. Shanti kila wakati aliyakumbuka maisha yake ya kwanza na hakuwahi kuolewa tena. Alikufa akiwa na huzuni na upweke. Watoto wa Pollock. Mnamo 1957, huzuni ilikuja kwa familia ya Pollock ya Hexham, England. Watoto wa pekee, dada wawili, waligongwa na gari wakafa. Wakina Pollock walipata furaha tena wakati Bi Pollock alipojifungua watoto wasichana wengine wawili. Lakini kitu kilichokuwa cha kushangaza juu ya watoto hawa, walijua yote kuhusu maisha ya dada zao waliokufa. Walijua juu ya shule yao, marafiki wao na hata vitu vyao vya kuchezea. Wasichana hawa walipokuwa, wakati mwingine wazazi wao waliwakuta wakilia bila kujua sababu ilikuwa ni nini. Magari yalipopita kwa mwendo kasi barabarani, walipiga kelele sana. Hii iliisha wasichana hawa walipokuwa wakubwa. Baada ya hapo, hawakuweza kukumbuka tena kuhusu maisha yao ya awali. Wataalam bado hawajaweza kusema kwa nini mambo haya yalitokea kwa watoto wa Pollock. Vipi wewe, unafikiri uliishi wapi na ulikuwa nani kabla hujazaliwa Bongo? Ulikuwa rais wa nchi au chapombe fulani hivi aliyekufa bila kuacha urithi ama nani? Tuachie jibu kwenye comment. Hii ni The Checkpoint 101, tazama playlist za channel yetu kwa video zaidi. Asante.